Bwana Yesu asifiwe. Safari ya kwenda mbinguni inakuhusu wewe mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Safari ya kwenda mbinguni inakuhusu wewe binafsi. Tasoma kitabu cha Injili ya Mathayo mlango ule wa 16 mstari wa 24. Maandiko matakatifu yanasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake na anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiona nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akaupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema atakaye, anaongea na mtu, sio watu, mtu mmoja. Atakaye kunifuata ajikane. Bwana Yesu asifiwe. Atakaye kunifuata ajikane mwenyewe, aubebe msalaba. Sio tu ubebe msalaba. Yesu hajasema wanaotaka kunifuata wajikane wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu safari ya mbinguni ni ya mtu huyu mmoja, sio watu wengi. Mungu anamtaka mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu anasema atakaye, maana anayehitajika kwenda mbinguni ni mtu huyu mmoja. Hauwezi kumsemea mtu mwingine. Hauwezi kusema tunaenda mbinguni, kwa sababu kila mmoja anajua anaenda au haendi. Mungu anataka mtu huyu. Mungu anasema na mtu huyu. Safari ya kwenda mbinguni ni ya mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Safari ya mbinguni ni ya mtu huyu mmoja, sio ya makundi. Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa? Wewe binafsi ni ya mtu binafsi. Maana kila mmoja anawajibika kujichunguza, kujikagua kama anaenda mbinguni au haendi. Na huwezi kumsemea mke wako, huwezi kumsemea mume wako kwamba tumeokoka tunaenda mbinguni. Hamna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wala mimi siwezi kulisemea kundi lote hili kwamba jamani, sisi tunaenda wapi? Mbinguni. Safari ya kwenda mbinguni ni ya mtu huyu. Hata ukiulizwa sema mimi naenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi naenda mbinguni, sio sisi tunaenda mbinguni. Haleluya, haleluya. Sema mimi nimeokoka, sio sisi tumeokoka. Atakaye kunifuata, atakaye kunifuata ajikane mwenyewe, aubebe msalaba, alafu kisha anifuate. Haya ni maneno ya Yesu. Yesu anasema na mtu huyu, sio Yesu asifiwe. Kwa sababu swala la mbinguni ni la mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama akitokea huyu anasema mimi naenda mbinguni, akatokea na mwingine anasema mimi naenda mbinguni, akatokea na mwingine anasema mimi naenda mbinguni, ajuaye kwamba nani anakuja mbinguni, nani anaenda mbinguni ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mahali popote mnapokuwa wawili watatu, kila mmoja anatakiwa ajitambulishe peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeokoka naenda mbinguni. Sio Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya kundi hili sisi sote tunaenda mbinguni. Hiyo haipo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanakwenda mbinguni? Haleluya! Mbingu ipo na mbingu tunaingia, mbingu ninaingia, mbingu ninaikanyaga. Anayekwenda mbinguni apige vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Mbingu ipo kwa ajili ya watakatifu waliokubali kujikana, waliokubali kuikataa dunia, waliokubali kuacha mambo ya dunia, tamaa za dunia, mambo ya dunia. Haleluya, haleluya. Mbingu ipo, na kwa sababu hiyo ndio maana Yesu alikuja duniani ili kuokoa, alikuja duniani ili kutukomboa. Yesu alipomaliza kazi anasema naenda kwa Baba kuandaa makao, nikifika huko, nikishaandaa nitarudi niwakaribishe, niwachukue. Haleluya, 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 ili pale nilipo na nyinyi muwepo. Haleluya, pale alipo Yesu na mimi niwepo. Mbingu ipo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja duniani ili kutuokoa, ili kutukomboa kutoka kwenye mikono ya shetani, kutoka kwenye mikono ya mizimu. Tumeokoka. Haleluya, haleluya. Wokovu upo, mbingu ipo. Haleluya, wala hatudanganyi, mbingu ipo. Lakini anatakiwa kwenda mbinguni ni wewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Napenda maneno ya Yesu. Yesu anasema na mtu huyu, mnanielewa? Anasema sehemu nyingine, anasema atakaye vumilia ndiye atafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Tena amerudia mara mbili kusema. Amesema kitabu cha Mathayo mlango ule wa 10, amerudia tena na mstari mlango wa 24. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda mlango ule wa 10. Mlango wa 10. Mathayo mlango wa 10. Mstari ule wa 22. Anasema, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayefanyaje? Kwenye kuchukiwa majaribu, anasema anahusu wote. Anasema nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote, lakini mtakapokuwa mmechukiwa hayo yote yamewakuta, anasema kati yenu mwenye kuvumilia, anasema na mtu huyu. Maanake anayepata wokovu ni mtu mmoja. Na ndio maana watu unaokoka wengi, lakini wengine wanarudi nyuma. Kwa nini? Kwa sababu wanashindwa, kwa sababu mbingu inamtaka mtu huyu. Katika watu 100, Mungu anataka wale wachache ambao wamejikana, ambao ndani yake inawezekana ni mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hababaishwi na kundi. Kwenye kura tunapotaka kuchagua au kupitisha jambo, kura inasema wengi, haleluya, wengi, lakini Biblia sivyo.
Binafsi, mtu binafsi, muulize jirani yako, umeamua kwenda mbinguni? Zamani tulikuwa naimba msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, sitarudi. Sio hatarudi, sitarudi, sita kule kwa Bwana, sitarudi, sitarudi, nimeamua kumfuata Yesu. Sio tumeamua kumfuata Yesu, sitarudi, sita kule kwa Bwana, sitarudi, sita. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu mimi ndiyo niliamua. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka mtu aliyeamua, mtu aliyefanya maamuzi sawa sawa, mtu mwenye akili timamu, anayejua nini anachokifanya. Haleluya, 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 haleluya. Kinachosumbua makanisani, kwa sababu wengi tumejijumuisha, tunasema tunaenda mbinguni, kumbe kuna wengine hawaendi. Ndio wanaleta viwingu katika safari, wanafanya safari inakuwa nzito, safari inakuwa ngumu. Haleluya, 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 haleluya. Wana wa Israeli walipotoka Misri walikuwa wengi, walikuwa wengi, lakini kati yao walioweza kufika nchi ya ahadi ni watu wawili kati ya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Maana hao waliamua, sio kwamba hawakukutana majaribu kama waliokutana wengine. Wapo wakina Joshua walikutana na majaribu, lakini pamoja na hayo wakasema haiwezekani, piga ua garagaza, lazima niingie Kanaani hata ingekweje. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia Joshua ni mmoja wapo wa watu walienda kupeleleza ile nchi, ni mmoja wapo walienda na Kalebu, na wengine walikuwa wapungui 38, walikuwa jumla 40. Lakini walipofika kule, Bwana Yesu asifiwe, waliyakuta majitu manene marefu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majitu yenye kutisha, majitu yenye sura za kikatili. Maana wale watu walikuwa wanakula hata watu, yaani wanatafuna mtu tena mbichi mbichi. Hao ni binadamu, akikukamata makucha yake ni kisu, inatosha, hahitaji kutafuta kisu, alafu anakutafuna. Alafu habari zilisikika kila mahali duniani kwamba wako watu majitu yanakula watu, alafu ndo wamekutana nayo, wasema haya, ili muweze kuingia hapa lazima muyatoe, muyapige. Wana wa Israeli kati ya wale 40, 38 wote waliyeyuka, wakasema hapa hatuwezi. Huyu anasema hapa hatuwezi, huyu anasema hapa hatuwezi. Lakini Yoshua kwa sababu alikana mwenyewe, alimjua anayemwamini, akasema hawa si kitu mbele za Bwana. Haleluya, haleluya. Lile kundi watu 40 walichofanya ni kuwakatisha watu tamaa. Tunaweza tukawa na watu kazi yao ni kuwakatisha tamaa watu, ni kuwavunja moyo wengine, wakakatisha tamaa mkutano, wakasema hatuwezi, bora tungebaki kule kule. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wamewachagua kati ya kabila zote, kati ya watu milioni 200 na laki tano na zaidi, wamechaguliwa watu 40 ili wawakilishe kundi kama viongozi wa wengine, ili waone, ili walete majibu mazuri ya kupatia moyo. Lakini wale baada ya kuwatia moyo wakavunja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yoshua na Kalebu akasema, Bwana ametupa ile nchi, ile nchi
Kama hili ni kushika tu ndevu tu basi. Ili likikamata ndevu halina maana, halina popote. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza, kuna watu wale wanaopigana na simba. Unaweza ukamwona simba katisha, lakini yule hodari, aliye hodari, mpambanaji, haangalii kutisha kwa simba. Yeye anajua huyu simba nikikamata wapi, sehemu gani kimkamata simba, habari yake kwisha. Haleluya. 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 Lakini Joshua alitambua kwamba niliye naye ni mkuu. Niliye naye ni mkuu. Alijibu kama yeye, mimi yule hawaniwezi, hawatuwezi, maana Bwana ametupa nguvu, maana Bwana ametupa uwezo, na kama Bwana atuvusha katika bahari ya Shamu, hawa ni nini kwetu?
Bwana Yesu asifiwe. Swala la mbinguni ni mtu. Ni Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata kwenye kundi kukiwa na watu ambao hawajafanya maamuzi, makundi yanasumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Nataka nikukumbushe asubuhi ya leo kwamba swala la mbinguni ni lako wewe, ni la mtu binafsi.
Ukisoma habari zile za Rutu, Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma habari za Rutu, sijui tusome nazo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unielewe tu. Kitabu cha Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Rutu mlango wa 19. Mwanzo, nasema Rutu. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 19 na ule mstari wa 17.
Biblia inasema ikawa
Walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma wala usimame katika hilo bonde popote, ujiponye milimani, usije ukapotea. Bwana Yesu asifiwe. Neno jiponye hapa, habari iliyopo hapa ni wale malaika ambao walienda kuangamiza miji ya Sodoma na Gomora, lakini mwenyeji wao alikuwa ni Rutu, ambaye Rutu alikuwa na mke wake, na alikuwa na watoto tena wangapi? Wawili. Jumla walikuwa wangapi?